Tuangalie tukio la ujambazi lililofanikiwa zaidi kusisimua na kushangaza ulimwengu. Mwaka 2003 lilitokea tukio kubwa zaidi la ujambazi ambalo labda ndilo lililotumia akili na maarifa zaidi, pengine kushinda tukio lolote la ujambazi kwa miaka 50 iliyopita. Tukio hili lilishuhudia wahusika wakitokomea na vitu vyenye thamani zaidi ya bilioni 200 au dola zaidi ya milioni 100. Uthubutu, ubunifu, akili na maarifa yaliyotumika kutekeleza tukio hili limefanya mpaka kampuni ya utengenezaji ya filamu ya Paramount Pictures kununua haki za hadithi ya tukio hili ili watengeneze filamu itakayohusu mkasa mzima wa tukio hili. Tuangalie tukio lenyewe. Mwanzoni mwa mwaka 2000, mfanyabiashara wa almasi aliyefahamika kwa jina la Leonardo Notarbartolo alifungua ofisi mjini Antwerp nchini Ubelgiji, mji ambao ndio kituo cha biashara ya madini ya almasi ulimwenguni. Ofisi yake ilikuwa katikati kabisa ya kitovu cha mitaa ambayo ndiyo hasa biashara ya almasi hufanyika. Notarbartolo alijihusisha hasa katika manunuzi ya kiwango cha kawaida cha almasi, small deals, lakini jambo ambalo watu hawakulifahamu ni kwamba walikuwa wamemkaribisha mmoja kati ya maunguli wa wizi wa almasi ulimwenguni. Kutokana na kujitambulisha kama mfanyabiashara mwenzao, Notarbartolo alipata fursa ya kuingia katika kuba za wafanyabiashara wengine ili aweze kukagua mali kabla ya kuinunua, na ndipo alipotumia fursa hii kuyasoma mazingira ya ofisi hizo zilizohifadhi madini na kuja kufanya uhalifu. Notarbartolo aliishi Antwerp kwa miezi kadhaa kabla hajakutana na mfanyabiashara wa almasi Myahudi ambaye kukutana kwao kulipelekea kufanikisha tukio ambalo lilishangaza ulimwengu na limeendelea kushangaza ulimwengu mpaka leo hii. Tuangalie maandalizi yalivyokuwa. Mwaka mmoja baada ya Notarbartolo kuingia Antwerp, siku hiyo akiwa mgahawani akinywa kahawa, alifuatwa na mfanyabiashara wa Kiyahudi ambaye alimuomba wazungumze faragha kuhusu biashara muhimu. Baada ya kukaa naye chemba, Myahudi akamweleza azma yake ya kuwa anataka amshirikishe katika tukio la ujambazi, na alimuuliza kuwa kama anahisi kuba ya benki ya Antwerp inaweza kuibiwa. Notarbartolo akamjibu kwa kifupi kuwa atamjibu swali hilo kama yuko tayari kumlipa dola 100,000, na Myahudi huyo akakubali. Siku mbili baadaye Notarbartolo alielekea sehemu ilipo kuba ya benki ya Antwerp Diamond. Kumbuka, kutokana na yeye kujitanabaisha kama mfanyabiashara wa almasi kwa mwaka mmoja aliokaa Antwerp, hivyo alifanikiwa kujisajili ili aweze kuhifadhi almasi zake katika kuba hiyo. Kitu ambacho watu wote wakiwemo walinzi hawakukigundua ni kwamba katika mfumo wa pembeni wa suti yake aliweka peni ambayo inaonekana kama peni ya kawaida, lakini ilikuwa ni peni maalum iliyokuwa na kamera ndogo ya siri. Kamera hii ilimsaidia Notarbartolo kurekodi mandhari yote ya ndani ya kuba hiyo na jinsi ulinzi ulivyo. Kesho akakutana na yule Myahudi na kumpa jibu kuwa haiwezekani kuvunja na kuiba kwenye kuba hiyo ya almasi iliyohifadhi almasi zote zilizopo kwenye mji huo. Akampa ile peni ambayo imerekodi mandhari ya kuba, pia akampa na maelezo ya mdomo kwa nini haiwezekani kuiba katika ile kuba, na akamsisitiza zaidi juu ya ukubwa wa security ambayo inalinda kuba hiyo. Security zilizokuwepo ni pamoja na combination dial ambayo unatakiwa uingize tarakimu 4 za siri, sehemu ya kuingiza funguo maalum, sensa ya mitetemo, geti la chuma lililo sambamba na mlango, sensa ya sumaku, kamera ya nje ya mlango, keypad ya kuzima alarm, sensa ya mwanga, kamera ya ndani ya kuba na sensa ya joto na mjongeo, heat and motion sensor. Jumlisha walinzi na ulinzi wanaozunguka jengo hilo. Notarbartolo akamsisitiza yule Myahudi kuiba kwenye benki hii haiwezekani. Tuangalie tukio lilivyofanyika. Miezi kama mitano ikapita, ndipo Notarbartolo akapokea simu kutoka kwa yule Myahudi, na safari hii akamwomba wakutane nje ya mji wa Antwerp. Baada ya kuonana, yule Myahudi alimchukua Notarbartolo mpaka kwenye nyumba moja inayofanana na ghara kubwa. Ndani yake Notarbartolo alikuta kitu ambacho hakutegemea kabisa. Yule Myahudi alikuwa ametengeneza replika inayofanana kabisa na ile kuba halisi ya kuhifadhia almasi ya hapo mjini Antwerp. Pia akamtambulisha kwa watu watatu ambao pia aliwakuta hapo. Notarbartolo amekataa kabisa mpaka leo hii kutoa majina halisi ya hawa watu, lakini aliwasimulia kwa nicknames walizokuwa wanatumia. Kulikuwa na The Genius, huyu ni mtaalamu wa mambo ya kidijitali na kielektroniki. Kulikuwa na The Monster, Huyu ni makenika na mtaalamu wa umeme, na kulikuwa na mzee wa makamo ambaye walimuita The King of Keys. Huyu ni mtaalamu wa kufungua vitasa na makufuli ya aina zote pamoja na kufoji funguo. Yule Myahudi aliwaambia kazi ya ile replica ni wao wafanye mazoezi na kuitafiti, hatimaye wajue namna gani wataweza kuingia ndani ya kuba ya Antwerp pasipo kugundulika. Iliyochukua miezi 5 Notarbartolo na wenzake kufanya mazoezi na kutengeneza perfect plan itakayowawezesha kuingia katika kuba hiyo na kuiba pasipo kugundulika. Tuangalie siku ya tukio. Siku moja kabla ya tukio, yani tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2003, Notarbartolo alienda mchana kwenye kuba hiyo kama kwamba kuna almasi ameenda kuhifadhi, lakini akajitahidi akae karibu na kifaa cha kuhisi joto na mjengeo, heat and motion sensor, na kwa kutumia spray aliyoificha ndani ya jaketi lake akapulizia juu ya kifaa hicho na hivyo kukifanya kisiwe na uwezo wa kuhisi mabadiliko yoyote ya joto au movement ndani ya kuba. Ilipowadia siku ya tukio lenyewe tarehe 15 mwezi wa pili, Notarbartolo na wenzake waliendesha gari mpaka karibu na ile kuba. Jengo lilikuwa na ulinzi mkali kwa mbele, lakini nyuma ya jengo walikuwa na imani kubwa sana na teknolojia yao iliyowasaidia kulinda jengo hilo. Wote wakashuka kwenye gari isipokuwa Notarbartolo alibaki kwenye gari. Baada ya kushuka, wote wakazunguka nyuma jengo hilo ambako walitumia ngazi ambayo The Genius alikuwa ameficha hapo mchana wake. Wakapanda mpaka ghorofa ya pili. Baada ya wote kupanda katika balcony ya ghorofa mbili, iliyobidi wakae mbali na madirisha, kwani yote yalikuwa yamefungwa vifaa vya kuhisi joto na mjongeo, na endapo vikigundua tu kuwa kuna mabadiliko ya joto au movement, alamu inalia. Alichokifanya The Genius, alichukua kitambaa kirefu kilichotengenezwa kwa polista kujifunika na kusogelea kifaa kile cha heat and motion sensor.